Uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, tuambie unatufuatilia kutoka sehemu gani nchini Tanzania au sehemu gani nje ya Tanzania. Karibu ni ukaribishe tupate kuchambua magazeti haya ya siku ya leo yakisheheni habari mbalimbali kitaifa na kimataifa. Kubwa zaidi siku ya leo ni Simba Day, ambapo tutakwenda kuangalia kile kitachoendelea katika Simba Day. Tutakwenda kuangalia usajili ambao klabu ya Simba wameufanya wa Dejan, ni striker mpya huyu kutoka Serbia, lakini pia tutakwenda kukudodosea, tutakwenda kukudokeza surprise kubwa ambayo klabu ya Simba imepanga kuitoa siku ya leo kuelekea Simba na kilele cha Simba Day. Lakini pia tutakwenda kuangalia mchezo ambao klabu ya Simba anaocheza siku ya leo dhidi ya Saint George, ambapo klabu ya Simba utakuwa ni mchezo wake mwingine wa tano katika pre-season hii msimu huu, huku wakiwa na matumaini makubwa sana kwa ajili ya msimu ujao. Lakini pia tutakwenda kuangazia kile kinachoendelea katika klabu ya Yanga mara tu baada ya kupigwa goli 2-0 na Vipers. Nini kinaendelea huko? Je, wamepoteana au kuna matumaini mapya? Tutakwenda pia kuangalia ishu ya Haji Sunday Manara ambaye alifungiwa na chama cha mpira cha Tanzania yani TFF kuto kujihusisha na masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini Haji Sunday Manara alionekana akiwa katika kusherehesha siku ya Yanga Day. Tutakwenda kuangalia hatima yake. Lakini pia tutakwenda kuangalia usajili wa klabu ya Simba Dejan pamoja na Manzoki. Baada ya Dejan na mbio Manzoki naye anakaribia kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Nikuombe na nikusihi, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa. Unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Lakini pia siku ya leo tutakuwa na gazeti la Jamvi la Habari, tutakuwa na gazeti la Uhuru, tutakuwa na gazeti la Nipashe, tutakuwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Nikuombe na nikusihi, kama unahitaji kufanya biashara na Wa West TV, unataka tukutangazie biashara yako, tukufanyie promotion ya aina yoyote, wasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii. Tutapatikana kama Wa West TV kule Instagram na Twitter, au tutafute kupitia nambari 0766 40 23 47, 0766 40 23 47. Gazeti la Champion, habari kubwa juu kabisa nakwambia Nabi ashusha presha Yanga, aitangazia kiama Simba. Huyo ni Profesa Nabi, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, amewaambia wachezaji na benchi la ufundi wa klabu ya Yanga watulie, presha itulie, lakini mambo mazuri yanakuja kuelekea siku ya dabi ambapo klabu ya Yanga atamenyana na Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Lakini habari kubwa kutoka mitaa ya Msimbazi Simba, kwanza kabisa tunaona habari picha ikimuonesha Dejan, huyu ni striker mpya wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini picha ndogo ndogo za chini kwanza kabisa zinaonesha mashabiki wakiwa wamefurika katika duka la Vunja Bei Sinza kwa ajili ya kuhitaji jezi. Lakini pia tunaona picha ya jezi mpya za klabu ya Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, jezi hizi za klabu ya Simba unazipa asilimia ngapi? Na habari kubwa hapa nakwambia, Simba watamba, waambieni waache kujifananisha na sisi bana. Hiyo ni kauli kutoka ndani ya klabu ya Simba, wamekwambia wao ni timu kubwa, sio kufananishwa na timu yoyote hapa nchini kwetu Tanzania. Anaendelea kwa kusema wafunga mitaa wakizindua jezi, waandaa surprise kibao leo. Striker Msebia wa mabao atambulishwa kibabe, watangaza kufanya ukatili ligi kuu, wadai watatinga nusu fainali kafu kirahisi kabisa bana. Hayo ni moja ya malengo ya klabu ya Simba Sports Club msimu huu, unaambiwa kutokana na usajili uliofanya striker huyu Msebia, lakini wachezaji wengine kama kina Moses Phiri, Augustine Okla, Habibu Haji Kyombo, lakini pia tunamuona Nasoro Kapama. Unaambiwa usajili huo utawafanya wao wawe vizuri, utawafanya wao waimarike na kwenda kutinga katika hatua ya nusu fainali klabu bingwa barani Afrika mapema kabisa. Habari nyingine hapa chini nakwambia Makambo hapa kwa maliza Simba Jumamosi. Huyo ni Heritier Makambo, mzee wa kuwajaza, anakwambia siku ya Jumamosi Klabu ya Simba ijiandae kujazwa. Lakini Morrison, msiogope, mengi mazuri yanakuja Yanga. Hiyo ni kauli ya Bernard Morrison, ambapo katika kilele cha Yanga Day Bernard Morrison alisema kwamba sawa, Simba ni chuo cha mpira Tanzania, kule alikwenda kuchukua degree, lakini kule Yanga amekwenda kuchukua masters, yani elimu ya juu zaidi kuliko ya degree. Ngoja tuone nini kitatokea kwa Bernard Morrison huko katika klabu yake mpya ya klabu ya Yanga. Lakini gazeti la Mwanaspoti habari kubwa kwanza kabisa inaonyesha wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club. Tunamuona pale Nelson Okwa, tunamuona Jonas Gerald Mkude, tunamuona Shomari Salum Kapombe, tunamuona POS yani Pape Ousmane Sakho, lakini pia tunamuona Augustine Okrah katika jezi katika picha ya pamoja wakiwa wamevalia jezi mpya za mnyama. Habari inakwambia ngoja tuwaoneshe Simba ya tamba mapema, yasema ina surprise uzi mpya balaa tupu, Msebia naye ndani. Bana, klabu ya Simba licha ya kufanya usajili mkubwa, licha ya kuzindua jezi, anakuambia siku leo katika Simba leo watakuwa na surprise kubwa, watakuwa na bonge la surprise kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba, huku majira saa 1 katika dimba la Benjamin William Mkapa kutakuwa kuna mchezo mzuri, kutakuwa na mchezo mkali kati ya klabu ya Simba dhidi ya St George. Lakini habari nyingine hapa chini anakuambia Real Madrid dhidi ya Frankfurt majira saa 4 usiku. Hii ni yule mshindi wa UEFA Champions League na UEFA Europa League. Pitso, Yanga ina majembe. Hiyo ni kauli ya kocha wa zamani wa klabu ya National Al Ahly. Lakini pia Mamelodi Sundowns ya pale nchini Afrika Kusini nakwambia klabu ya Yanga majembe yapo, ni swala la muda tu kuzoeana na kufanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika. Lakini Manzoki, Simba ni swala la muda tu. Na gazeti Nipashe habari kubwa nakwambia Klopp alia Liva kuanza kivibaya, lakini Nabi akiri Yanga bado hali ni mbaya huko. Lakini Simba haijawahi kutokea, mabomu ya rindima wakigombania kununua jezi. Striker Dejan asaini rasmi, Manzoki asema anarudi nchini Tanzania kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Lakini gazeti Uhuru habari kubwa juu kabisa anakuambia burudani imerejea pale nchini Hispania baada ya siku ya jana klabu ya FC Barcelona kupata ushindi wa goli 6-0. Lakini habari nyingine hapa nakwambia njoni muone Simba yatamba kutikisa chuma kipya hadharani. Huyo ni Dejan, striker mpya kutoka Serbia, unaambiwa amekuja kufanya yake nchini Tanzania na klabu ya Simba. Pendeza na kiwalo cha mtoko wa Simba Day. Hapo tunaona picha zikionyesha watu wawili wakiwa wamependeza na jezi zao za klabu ya Simba. Yanga Simba zilivyopaniwa ligi kuu. Nabi ashusha pressure Yanga, siri ya ushindi zijue sababu zilizoibeba TAMISEMI Queen katika netball. Lakini gazeti Jamvi la Habari habari kubwa nakwambia mashabiki Simba kicheko ni baada ya jezi kuzinduliwa rasmi tayari kwa Simba Day leo. Singida Big Stars yapania kumaliza Big 4 top 4. Lakini DC Mtatiro alivaa sakata la Haji Sunday Manara. Bana, issue ya Haji Sunday Manara kufungiwa na TFF lakini kuonekana katika sherehe za Yanga Day, unaambiwa tukio hilo limewaweka matatani yeye mwenyewe Haji Sunday Manara, mwanasheria wa klabu ya Yanga pamoja na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Kwa hiyo watu hawa wapo kikangoni, wapo katika kamati ya maadili, waone ni kwa nini Haji Sunday Manara alifika uwanjani na kwa nini wamedharau na kutokuheshimu sheria. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku ya leo kitaifa na kimataifa. Endelea kuwa nasi West TV kwa habari nyingine mbalimbali za michezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema.